إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فالوصية لإخواني في تنزانيا أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى.
Basi wasia wangu kwa ndugu zangu masalafi ya Tanzania, jambo la kwanza nawahusia juu ya jambo la kumcha Allah aliyetukuka.
وهذه التقوى بفعل المأمور واجتناب المحذور والمحظور،
Na uchamungu huu ni kufanya yale yaliyoamrishwa na kujiepusha na yale yaliyokatazwa,
بأن يجعل بينه وبين عذاب الله وقاية.
kwa kule kujalia baina yake mja na baina ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kinga.
ولا يمكن أن يعلم المأمور
Na wala haiwezekani mja kuyafahamu yale yaliyoamrishwa,
أو المحظور
haiwezekani pia kwa mja kuyafahamu yale yaliyokatazwa
إلا بالعلم والتعلم.
isipokuwa kwa elimu pamoja na kujifunza.
فكان الطريق إلى تقوى الله أول طريق العلم والتعلم.
Na ikawa njia ya kufikia katika uchamungu, njia ya kwanza ni kuwa na elimu na kujifunza.
والله سبحانه وتعالى قال لنبيه: وقل رب زدني علما.
Na Allah mtukufu amesema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sema ewe Muhammad, ewe Mola wangu mlezi nizidishie elimu.
فالإنسان يزيد من العلم، يتعلم، يستفيد، ويثني الركب عند أشياخه أساتذته.
Basi Muislam anatakiwa azidishe elimu, anajifunza, anakunjua miguu yake kwa ajili ya kwenda kusoma kwa maustadhi wake, kwa mashekhe wake.
والحمد لله في تنزانيا هناك مراكز كثيرة لإخواننا من الخريجين من الجامعة الإسلامية أو الذين درسوا في اليمن أو غيرهم من من استفاد علما سلفيا وبدأ يعلم ويدرس الناس.
Katika Tanzania, jambo la kumshukuru Allah, kuna marakizi nyingi za ndugu zetu ambao wengine wamemaliza masomo yao katika chuo kikuu cha Madina na wengineo wamesoma Yaman na maeneo mbalimbali, ambao wamesoma elimu ya kisalafi, wanasimamia marakiz, wanasimamia da'wa kwa ajili ya kutoa faida kwa ndugu zao.
والوصية الأخرى أن يلتف الإخوة حول بعضهم البعض،
Na wasia mwingine ni waambatane ndugu zetu maduati wa Kitanzania, baadhi yao kwa baadhi,
حول أساتذتهم وإخوانهم الذين لهم الفضل والعلم في بلادهم،
waambatane kwa pamoja pembezoni mwa walimu wao na maustadhi wao ambao wapo katika miji yao, wawe wanasoma kwao,
وأن يكونوا معهم على قلب رجل واحد.
na awe pamoja nao kana kwamba ni moyo wa mtu mmoja,
فإن من أصول أهل السنة الاجتماع على الحق وعدم التفرق،
kwa sababu katika misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ni kukusanyika pamoja katika misingi ya haki na kuto kufarikiana,
وأن نكون مجتمعين على الحق واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Na tuwe ni watu ambao tumekusanyika pamoja katika haki kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, na shikamaneni wote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msifarikiane.
والتفرق هذا من طرائق أهل البدع.
Na huku kufarikiana na kutengana ni katika njia za watu wa bid'a.
لذلك كما يقول العلماء السنة مع الجماعة.
Kwa ajili hiyo, kama vile walivyosema wanazuoni kwamba sunna ni pamoja na jamaa.
والنبي صلى الله عليه وسلم لما ذكر الفرق الهالكة قال: ستفترق على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قيل: من هي يا رسول الله؟ قال: ما كان عليه أنا اليوم وأصحابي. وفي رواية الجماعة.
Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyotaja makundi, akataja kwamba umma wake utafarikiana makundi 73, yote yatakuwa ni makundi ya watu motoni isipokuwa kundi moja. Pakasemwa kuulizwa yeye kwamba hilo kundi moja ni lipi? Akasema hao ni kama ni wale ambao wapo na yale ambayo nipo nayo mimi leo pamoja na masahaba wangu. Na katika mapokezi mengine imekuja kwamba matamko kusema wao ni watu walioungana katika jamaa.
والبدعة مع الفرقة.
Na bid'a kwa maana uzushi huwa unakuwa pamoja na mifarakano.
فيحرص الإنسان على هذه الجماعة.
Basi inapasa kwa mwanadamu, kwa maana Muislamu, awe na pupa katika kuhakiki uwepo wa hii jamaa.
فإذا كنا على منهاج واحد وطريق واحد وهو طريق سلفنا الصالح فلا بد لنا أن نجتمع.
Basi tutakapokuwa katika mfumo mmoja na njia moja, basi ni lazima kwetu sisi tuwe wamoja,
فنحن أهل سنة وجماعة
kwa sababu sisi ni watu wa sunna na ni jamaa.
على النصيحة له، لأنه ليس هناك معصوم،
Na waungane watu pia katika kumnasihi mmoja wao pindipo anapokosea, kwa sababu hakuna ambaye amekingwa na madhambi, hakuna aliyekingwa na makosa.
ولكن إذا أراد النصيحة بالطريقة الشرعية الصحيحة،
Na lakini inapotokea mtu anataka kutoa nasaha, basi na atoe nasaha kwa njia za kisheria, kwa njia zenye kukubalika kisheria,
لا أن يتصيد ما يظنه خطأ ثم يسجل التسجيلات ويكتب الكتابات ونحو ذلك. هذه الطريقة تدل على سوء قصد.
na sio kwa kumvizia mtu kwa kile ambacho wewe unakiona kuwa ni kosa, halafu kisha una rekodi rekoda na unaandika maandishi na mfano mambo kama hayo. Njia kama hiyo inajulisha mwenye kufanya hayo ana makusudio mabaya,
لكن أن يذهب إلى هذا، خاصة إذا كان من الفضلاء من طلاب العلم أصحاب المراكز،
lakini inatakiwa aende kwa huyo mtu ambaye amekosea, tena hasa hasa akiwa ni katika watu wenye fadhila, wasimamizi wa markazi mbalimbali, anakwenda kwake kwa ajili ya lengo la kwenda kumnasihi baina yake na baina huyo ambaye ni mkosaji.
يناصحه بينه وبينه، يبين له وجه الخطأ بالأسلوب الأنسب والمناسب،
Lakini aende kwake, ampe nasaha, ambainishie kile ambacho anakiona kosa kwa njia iliyokuwa nzuri yenye kunasibiana zaidi. Hiyo ndio nasaha,
ويتلقى في ذلك حتى يجني الثمر الذي يريد، وهو العدول والرجوع عن الخطأ إن وجد.
na atumie upole katika nasaha hizo ili afikie katika lengo analolikusudia katika hiyo nasaha yake. Na lengo lenyewe hapa ni kuondosha kosa na kufikia katika jambo zuri la kidini.
لأنه كما قلت لكم لا يمكن أن تكون هناك دعوة وأن يكون هناك أناس يعلمون ويدرسون لا يخطئون، هذا لا يوجد،
Kwa sababu hili jambo kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba haiwezekani ikawepo dawa, wakawepo watu ambao wanafundisha, wanatoa faida mbalimbali za kielimu, za kidawa, alafu ikawa hawakosei kwa lolote. Hilo jambo haliwezekani,
لأننا نعتقد أن العصمة للأنبياء عليهم الصلاة والسلام،
kwa sababu sisi Ahlu Sunnah wal Jamaa tuna itikadi kwamba kukingwa na madhambi, kutokukosea, hiyo ni nafasi ya manabii wa Allah, juu yao rehma na amani za Allah.
وما دون الأنبياء فإنهم محل للخطأ.
Na kinyume na manabii, kwa vyovyote iwavyo, basi hao watu ni sehemu ya kukosea.
ولكن الذي يميز العالم عن غيره أن العلماء ومن كان على طريقهم أخطاؤهم قليلة ولا تكون في أصول،
Lakini jambo ambalo linapambanua baina ya wanawazuoni na wale waliokuwa kwenye njia ya wanawazuoni, kwanza kabisa makosa yao yanakuwa ni machache na hayawi katika usulu dini, kwa maana misingi ya dini kama vile aqida, yanakuwa katika amali nyinginezo, katika makosa madogo madogo.
إنما قد تكون في بعض الجزئيات تخفى عليه، يجتهد ونحو ذلك.
Na makosa yao hawa watu wa ilmu pamoja na wale ambao wanapita kwenye njia za watu wa ilmu yanakuwa katika juziyati mbalimbali, katika vipengele vidogo vidogo mbalimbali, ambapo inafichikana kwa huyo alim, anafanya jitihada, anajitahidi kufikia kwenye lengo, lakini inatokea kukosea. Kwa hiyo makosa yanakuwa katika sehemu kama hizo.
فالإنسان إذا ما وجد خطأ لا بد له أن ينصح
Basi mtu pindipo atakapoona kosa, ni lazima kwake kutoa nasaha kwa njia iliyokuwa bora.
ويبين، لأن مقصوده النصيحة، والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: الدين النصيحة.
Basi na alibainishe hilo kosa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia dini ni kunasihiana.
قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم.
Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na radhi za Allah ziwe juu yao, wakamuuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hizo nasaha ni kwa ajili ya nani? Akasema nasaha hizo ni kwa ajili ya Allah azza wa jalla, na ni kwa ajili ya kitabu cha Allah jalla wa ala, na kwa ajili ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili ya viongozi wa Kiislamu, na ni kwa ajili ya watu wote wengine.
فالنصيحة مطلوبة، وتكون بإخلاص لله سبحانه وتعالى أولا، وعلى الطريقة الصحيحة التي لا تنفر.
Basi hili jambo la kutoa nasaha ni jambo linalohitajika, lakini nasaha hizo zijengwe katika misingi ya utakasifu wa ibada, kwa maana ikhlas, na ziwe nasaha hizo kwa njia iliyokuwa ya kisheria. Mfanyaji wa nasaha awe na ikhlas na atumie njia ya kisheria, asitumie njia za kuwafukuzisha watu kwenye dini, kuwafanya watu waichukie dini.
بذلك نتجاوز الخطأ ونصلحه ونحن مجتمعون متفقون على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم بفهم السلف الصالح.
Basi tunaliangalia kosa na tunalirekebisha kosa kwa njia inayokubalika kisheria, kwa kitabu cha Allah na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ufahamu wa wema waliotangulia.
هذا من المهم بما كان.
Tunafanya haya yote hali ya kuwa tupo wamoja. Hili ni katika mambo muhimu mno yanayohitajika kufanywa.
وكذلك من الأمور التي ينبغي على إخواننا التنبه لها التعاون فيما بينهم أيضا في الدعوة إلى الله. وهذا والحمد لله في تنزانيا فيما أعرفه وأسمعه قد يعني فعلوا أشياء تثلج الصدر.
Na katika mambo ambayo inatakiwa kuzinduka nayo kwa ndugu zetu masalafi wa Tanzania na kwingineko ni kusaidiana baina yao katika dawa. Na hili alhamdulillah kwa ndugu zetu wa Tanzania, kwa yale ambayo ninajua na yale ninayoyasikia, wamefanya mambo ambayo yanaukunjua moyo kwa furaha,
التعاون على الدعوة إلى الله، المشاركة في المحاضرات، في الجولات الدعوية ونحو ذلك، مما له أثر بالغ على العوام وعلى نشر الدعوة، وهذا طيب جدا.
kwa kusaidiana katika dawa na kushirikiana katika mihadharati mbalimbali na katika mizunguko ya kidawa sehemu mbalimbali na mengineyo mengi yanayofanana na hayo, mambo ambayo yameleta athari kubwa sana kwa wanajamii na katika uwanja wa dawa. Hili ni jambo zuri sana ambalo linafurahisha.
فالإنسان يتعاون مع إخوانه، وتعاونوا على البر والتقوى كما قال سبحانه وتعالى.
Basi inapasa kwa mtu, kwa maana Muislamu, ashirikiane na ndugu zake kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na shirikianeni katika wema na uchamungu, na wala msishirikiane katika uovu na uasi.
والنبي صلى الله عليه وسلم لما أرسل معاذا وأبا موسى الأشعري إلى اليمن قال لهما: تطاوعا ولا تختلفا،
Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomtuma Abu Musa al-Ash'ari pamoja na Muadh kwenda katika miji ya Yemen, aliwaambia jitoleeni, mjitoe katika dawa na wala msitengeneze khilafu baina yenu.
ويسرا ولا تنفرا أو ولا تعسرا، وبشرا ولا تنفرا.
Na mnapokwenda huko toeni bishara njema, wala msiwafukuzishe watu na dini, na fanyeni wepesi na wala msitie uzito katika mambo.
هذا منهج. أردنا أن نتعاون في الدعوة، أن نتطاوع ولا نختلف،
Hii ni manhaji, huu ni mfumo. Pindipo tunapotaka kusaidiana katika dawa, basi tujitolee na wala tusifarikiane,
وأن نيسر ولا نعسر،
na pia tufanye wepesi na wala tusitie uzito katika mambo,
وأن نبشر ولا ننفر.
na tutoe bishara njema wala tusiwakatishe watu tamaa na jambo la dini, tusiwafukuzishe na jambo la dini.
لماذا؟ لأننا إذا تطاوعنا وأصبحنا على قلب رجل واحد فإن هذا له بالغ الأثر على المدعوين.
Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu ni kwamba sisi tutakapojitoa na tukawa mfano wa moyo wa mtu mmoja, hili lina athari kubwa sana kwa walinganiwa.
لكن إذا هذا اختلف مع هذا، وهذا يطعن في هذا، وهذا يتكلم على هذا، سيصبح أهل السنة أضحوكة لأهل البدع.
Lakini itakapotokea kwa Ahlu Sunna wal Jamaa wenyewe kwa wenyewe, yani huyu anamsema yule, huyu anamkosoa huyu, na yule anamkejeli yule, itakuwa sisi Ahlu Sunna wal Jamaa ni kama kituko, kama kichekesho kwa watu wa bid'a.
هذا قد حصل في فتن سبقت في تنزانيا أو في غيرها،
Na haya yamekwisha kutokea katika fitna iliyotokea Tanzania na katika miji mingine.
كيف أنهم لما حدثت الفتنة بينهم توقف امتداد الدعوة
Kwani ilikuwaje? Ni kwamba pale ambapo ilipotokea fitna baina yao, basi yale maendeleo ya dawa yakakoma, yakasimama.
للأماكن التي كانت مستهدفة في الدعوة إلى السلفية والسنة.
Dawa ikasimama katika yale maeneo ambayo yalikuwa yanalengwa katika dawa ya Ahlus Sunnah wal Jamaa.
كذلك أخذ أهل البدع راحتهم من دعوة أهل السنة والكلمات التي كانوا يلقونها والندوات التي كانوا يشاركون فيها وإلى آخره.
Kwa ajili hiyo wakastarehe watu wa bid'a juu ya watu wa sunna kutokana na yale maneno ambayo ahlu sunna wal jamaa walikuwa wanasema na zile semina walizokuwa wanazifanya na khairati mbalimbali walizokuwa wanazifanya zikawa zimesimama, ikawapa hiyo hali ya kupumzika watu wa bid'a.
فالمطلوب التعاون على الخير وبالخير، وهذا كله يقوي الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى في ما يتعلق بتلك البلاد، بلادكم بلاد تنزانيا أو غيرها من بلاد المسلمين.
Basi jambo linalotakikana ni kusaidiana katika njia za kheri na kwa mambo ya kheri, na likipatikana hilo ni katika mambo ambayo yataikuza dawa, yataitia nguvu dawa katika miji yenu ya Tanzania na katika miji mingine ya Waislamu kwa ujumla.
هذا ما عندي، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم للخير والهدى، وأن يجعلنا ممن إذا استمع القول اتبع أحسنه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Haya ndiyo ambayo nilikusudia kuyasema kutoka kwangu, na namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika wale ambao wanasikiliza maneno kwa wema na wanafuata kwa uzuri, na rehma na amani za Allah ziwe juu ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, walhamdulillahi rabbil alamin.